Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, inna alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Naam, ndugu wapenzi watazamaji, tunawaalika katika Al Hidaya Online Channel ambayo ni ukumbusho kwa umma, na kwa siku ya leo tumetembelewa kwa studio Sheikh Abdi Malik. Naam, Sheikh Abdi Malik, hali yako?
Salama, alhamdulillah.
Za siku mingi.
Salamu alaikum warahmatullah. Nzuri nzuri.
Alhamdulillah. Naam, kwa ufupi kabla tujaanza mada yetu, ningependa hujieleze Sheikh Abdi Malik, watu watazamaji wetu wapate kujua leo Sheikh Abdi Malik ni nani?
Naam. Naam. Okay, Sheikh Abdul Malik Moshi, wengi wananiita Abu Moshi.
Naam, naam,
Mimi ni dai, alhamdulillah.
naam,
Tunamwomba Allah tupe ikhlas, na mimi pia ni imam msikiti wa Ilbisri Jamia Mosque, Kajiado County.
naam, naam, mashallah, naam, mashallah,
Leo nimewatembelea hapa, alhamdulillah, nawashukuru sana kwa makaribisho yenu vile mmenipokea.
naam.
Nawaombea kila la kheri, Mungu awape umri na afya inshallah, na Mwenyezi Mungu awajaze kheri.
Amin, amin. Nawe pia. Naam, Sheikh Abdi Malik, namna ambavyo umesema sehemu ambazo wewe ni imam pale Kajiado, je, mnayo changamoto kama wewe imam pale, ni changamoto gani ambazo wewe unaendelea ama unazozipata ukiwa pale?
Changamoto ni suna katika haya, katika maisha, yani sunatullahi fil kauniya, ni suna ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu.
Naam, naam,
Lazima kutakuwa na ile imtihanati, kutakuwa na challenge na ibtila, majaribio.
naam,
Sio sisi tu watu wa dawa, kila mtu ana mitihani hii.
naam,
Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala nabiluwanakum bishaiin, ndakupatieni mtihani kwa chochote.
naam,
Kwa hiyo utaona hata sisi ambao ni madai maimamu tunafanya dawa, tuna mitihani yetu mingi sana, challenge iko. Na yule ambaye yuko sokoni anauza ana challenge, yule mwenye kuoa maisha ya ndoa mume na mke kuna mitihani, mwenye kufanya biashara pia kuna mitihani, yule yuko kazini kuna mitihani.
naam,
Alhasil, Mungu akasema wala nabiluwanakum bishaiin, nitakupatieni mtihani kwa chochote. Kwa hata ile mwenye watoto kulea watoto pia ni mtihani.
naam. Mm.
Kikubwa ni subira na kumwomba Allah kila wakati, kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Naam, sasa kusema ya kuwa mtihani Allah Subhanahu wa Ta'ala alikwisha tuahidi ya kuwa hatatupa mtihani na kutujaribu.
Naam.
Je, basi hii mtihani ni nini? Tueleze tukianza mada yetu, mtihani ni nini kabla tujaiangalia kwa undani.
Mtihani ni vile ulivyosema, ni ile changamoto, majaribio.
Naam, naam, naam,
Hata Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Quran, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin.
naam, naam,
Allah anasema katika surati Al-Ankabut, hivi wanatarajia watu wataachwa waseme kwamba amanna, sisi tumeamini kwa ulimi? Mtu aseme mimi ni Muislamu bila mtihani yoyote?
ha,
Hapana. Yakulu amana hum la yuftanun, hali ya kuwa hawapatiwa mitihani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema suna, hata wale waliokuwa kabla yetu walipatiwa mitihani, na Mwenyezi Mungu pia ni mitihani, anataka kujua nani mkweli nani mwongo, nani muumini nani munafiki, nani atakayemtawakali Mwenyezi Mungu, nani atakayetegemea vitu vingine.
naam,
Lakini mitihani yote inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
naam.
Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ashaddul balai al-anbiyai thumma al-ulamau thumma al-amthal fal-amthal, wenye mitihani mikubwa mikubwa, sema idhamul jazai ma idhamul bala.
Allahumma salli ala. Naam,
Ulama wanasema malipo makubwa pia pamoja na mitihani na mitihani mikubwa. Wenye mitihani mikubwa Bwana Mtume anasema ni anbiya, kisha ulama, kisha mfano kwa mfano. Yani mtu anapatiwa mtihani kwa miqdari ya imani yake.
naam,
Kwa mitihani, ndugu yangu, ni challenge, vile umesema, changamoto, majaribio katika maisha. Unaweza ukawa unalitaka jambo hili haliwi vile unavyotaka.
naam.
Mungu anakupatia mtihani. Je, utamkufuru Mungu au utamwamini Mwenyezi Mungu au utakuwa na subira katika ile mtihani Mwenyezi Mungu aliyokupatia? Lakini mitihani ipo na ni suna ya Allah katika ulimwengu.
Naam, na basi namna ambavyo sema ni sunna, basi ni baadhi ama unaweza kuwataja baadhi ya manabii na mtihani ambayo walikuwa wakupewa.
Naam.
Ndo Naam, angalau.
Taban. Kwanza kabisa angalia Nabii Ayub alayhi wa ala nabina salatu wassalam, katika mitihani Mwenyezi Mungu aliyompatia miaka 18 huwa maritu ala sarir ala alfirash, mgonjwa miaka 18 ni mgonjwa, nyama zote zikaisha mpaka ikabakia ile, mpaka wadudu wanakula zile nyama yake, ikabakia tu ulimi na moyo akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mali zake zikaisha, watoto wake wakafa, wake zake wakamkimbia, akabakia na mwanamke mmoja Bi Rahma, Nabii Ayub alayhi wa ala nabina salatu wassalam. Lakini alikuwa anasubiri, anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na nini malipo yake? Wanasema baada al-usri yusra, baada ya mazito ni mepesi, baada ile mihna ni minha, baada ya mitihani ni minha, Mwenyezi Mungu analeta mazuri, baada ya dhiki faraja, baada ya farji na kabla ya farji unapata nini? Kuna ile usra na karbu na mitihani fulani. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, fastajabna lahu, tukamwitikia Nabii Ayubu baada aliomba Mwenyezi Mungu, rabbi inni masani yadurru anta arhamur rahimin, ya Rabbi nimeguswa na madhara na wewe ni mwingi wa rahma. Fakashafna ma bihi min durri. Nini kingine baada ya subira tena? Allah anamtaja Nabii Ayubu, inna wajadnahu sabira, sisi tulimpata Nabii Ayubu baada ya mitihani tumempatia ni mwingi wa subira. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema waatainahu ahlahu, tukampatia watu wake, wa mithlahum, na mfano wake, maahum rahmatan min indina, ni rehma kutoka kwetu sisi, wa dhikra lilabidina, na ni utajo kwa watu wengine, kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Nabii Ibrahim mitihani aliyopatiwa wa Ibrahim, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema alimpatia Ibrahim mitihani mingi, lakini yote faatamahunna, akaitimiza. Wa idh ibtala Ibrahima bikalimati faatamahunna, yote akaitimiza. Angalia pia masahaba katika vita vya Hunaini walipatiwa mitihani mpaka wengine wakawa wanakimbia, lakini baada yake wakafanya subira. Mwenyezi Mungu akaleta msaada malaika, fa anzala Allahu sakinatan alayhi. Kwa hiyo mitihani wamepata anbiya, wana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepigwa mawe katika dawa kule katika nchi ya Taif.
Naam.
Eh? Kwa hiyo anbiya wamepata mitihani, mimi na wewe ni watu gani? Kwa hiyo mitihani ipo katika dunia, ndugu yangu. Kikubwa mtu akipata mtihani, balaa inakuja au ubaya unakuja anapokuwa na anamuasi Mwenyezi Mungu ama na kufuru ama kaenda kufanya shirki ama kaacha ibada, huyu mtu anakuwa ameanguka na mtihani.
Na basi ustadh, nikikuuliza ya kuwa namna ambavyo umesema mtihani ilikwisha imepewa mamitume, na je, watume walikuwa Waislamu, walikuwa wameamini kwa Allah, maana walikuwa Waislamu wote. Na basi sasa mtihani inaanguka kwa wale ambao wameamini ama inaanguka inapewa kwa wanadamu wote?
Kwa watu wote.
Naam.
Wanapewa watu wote. Ile aya nilianza kusema Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanabilukum bisharri wal khairi fitna. Aya nyingine tutakupatieni mitihani kwa shari, mabaya na mazuri ni mtihani. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba wewe una gari, kumbe Mungu kukupatia gari ni mtihani. Wewe una watoto alhamdulillah, mashallah, wale watoto pia ni mtihani. Wewe una mali, mali pia ni mtihani. Wewe ni fukara, ufukara pia ni mtihani. Kila kitu, wanabilukum bisharri wal khairi fitna ilaina turjaun. Ile aya mwanzo tulivyosema, wala nabiluwanakum bishaiin, nitakupatieni mtihani kwa chochote. Kwa chochote ni nakra, au ni nani au ni nani ana mitihani yake. Kwa hiyo yule fukara ana mtihani, tajiri pia ana mitihani yake. Kwa hiyo mitihani ni kwa kila mtu, lakini kuna wengine wanafaulu, wengine wanafeli katika ile mitihani.
Na basi kama muumini pindi ambapo anapata mtihani, je, muumini anafaa kufanya vipi ama anafaa kujihandle aje?
Ni subira. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Au sema wapatia habari njema wenye subira kwa mitihani na mashakil na balaa wanazozipata duniani, wakapatwa na msiba wote wanasema inna lillah, sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu na sisi wote kwa Mwenyezi Mungu tutarejea. Kwa hiyo naweza kutoa nasaha au ushauri kwamba kwa ile mitihani inayotupata katika majumba yetu, mitihani inayotupata katika makazi yetu, katika dawa, mtaani, kwa majirani na watoto na wake zetu, tuwe na subira, tuwe na subira.
Na Allah anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, bila shaka Mungu anawalipa wenye subira malipo ya hayana hisab. Kwa hiyo ni subira pamoja na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila wakati, urudi kwa Allah kila wakati, kurejea kwa Mwenyezi Mungu na kuleta istighfar kwa wingi, kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Maana tunaishi katika dunia ambayo ni ya mtihani. Allah amekwisha sema kuwa atatupea mtihani kwa kila chochote. Ina maana hata kuishi pia bado ni mtihani, Ustadh.
Anasema pahala popote, yani utakapokuwa ni mtihani. Hata wewe Sheikh unaniuliza maswali katika interview hii, pia nawe una changamoto zako.
Naam. Naam.
Mtu akikwambia mimi niko perfect, atakuwa anadanganya.
Naam.
Human beings vile alivyo, ana mapungufu yake, na mwanadamu katika hii dunia madamu hajakufa ana mitihani yake.
Naam.
Kila mtu yule mwenye nacho pia ni mtihani. Sheikh mmoja anasema hata ukiwa na sura nzuri pia ni mtihani.
Mtihani.
Akatoa mfano Nabii Yusuf alikuwa na sura nzuri, ikawa ni mtihani kwa wanawake kule katika nchi ya Masri.
Kweli.
Ukiwa na sura mbaya pia ni mtihani.
Mtihani.
Baba mmoja anatoa kisa, anasema kuna baba alikuwa na sura mbaya, watu wote wanamkimbia, wanawake hawamtaki kumuona.
Naam. Subhana.
Sasa pia ni mtihani, kwa kila kitu ni mtihani.
Naam.
Kwa kikubwa ni kuwa na subira na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baba mmoja anatoa katika shairi, anasema inna baniya kulluhum kalkilabi abarruhum ilayya ashadduhum bisabi.
Naam. Naam.
Anasema watoto wangu wote ni kama umbwa. Baba huyu ana watoto.
Naam.
Wakamuuliza kwa nini? Anasema abarruhum ilayya, yule mwenye kunifanyia wema ndo ananitukana, wengine wananipiga kabisa. Sasa watoto ni neema na ni baraka, lakini mtihani pia. Huyu baba anapigwa na watoto wake waliomzaa, anatusiwa na watoto wake, ndio anasema ya laitani lau kuntu aqiba alqalbi sulbi.
Naam.
Anasema bora mimi ningekuwa tasa nisingezaa.
Naam.
Yani kwa nini amepata watoto pia ni mtihani. Kuna baba mmoja anatoa kisa, anasema kule katika nchi ya Burundi, mke wake alikuwa akijifungua mtoto wa kiume, anasema simba, mke wangu anazaa simba simba.
Naam.
Mwisho baada yake wakawa wanampiga. Akaulizwa vipi, ambaye wale simba wananikula mimi mwenyewe wananitafuna.
Subhanallah.
Kwa ni mtihani pia.
Naam.
Mungu atupe subira na atupe tawfiki ya Rabbi.
Amin. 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 Naam, Ustadh, ni funzo bora zaidi kwa waumini, maana dunia ya sasa hii imejaa mtihani, namna ambavyo nasema kila mtu ako na mtihani.
Naam.
Nadhani ni husia ambayo ni husia njema kwa watazamaji ya kuwa sio yeye peke yake ama sio wewe peke yako ujione ya kuwa wewe ndio uko katika shida ama mtihani pengine imekukumba, ujue ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameshasema inna ma'al usri yusra, namna ambavyo shekhe ameieleza kwa upana. Naam, tunawashukureni ndugu wapenzi watazamaji kwa kujiunga na sisi katika chaneli yetu ya Al-Hidaya, na tunakushukuru sana Ustadh kufika.
Inshallah, pengine nimalizie neno moja dakika moja.
Naam Ustadh.
Inshallah, tunatoa nasaha kwa watazamaji kwamba tuwe na subira na tufanye ibada na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile mitihani tunaoipata katika maisha, katika kazi zetu, katika dawa mtaani na majirani.
Naam. Naam.
Na Mwenyezi Mungu ameahidi katika Qur'an, na ahadi ya Mwenyezi Mungu sio ile ahadi ya wale politicians, ya ahadi ya fulani au mwanadamu kama sisi.
Naam. Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala akiahidi na anatimiza. Mwenyezi Mungu anasema fajalu Allahu ba'da usri yusra, Mungu atajalia baada ya shida au mtihani kutakuwa na wepesi.
Yes.
Kwa hiyo Allah akikupatia mitihani ukafanya subira ukaendelea kufanya ibada na kumtawakali Allah, baada yake itakuja faraja inshallah.
Naam.
Kwa hiyo Allah atupe mazuri na kila la kheri katika mitihani, Mungu atupe subira.
Amin, amin. Tunawashukuru na bado tunaelekea kuwaambia mjiunge na sisi katika social media zetu Instagram pamoja na YouTube, TikTok na Facebook Al Hidaya Online Channel, na tunawakaribisha katika ukumbi wetu wa darsa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalam.
Jazakallahu khair.